Habari kubwa kwa sasa ni maamuzi ya kamati ya hadhi na sheria za wachezaji ambayo inatajwa kuwa imetoka na maamuzi yameamua kwamba Awesu Awesu ni mchezaji wa KMC anatakiwa arudi. Ikumbuke kuwa Awesu Awesu alivunja mkataba na KMC kwa kufuata kipengele kilichomo kwenye mkataba wake kulipa fidia shilingi milioni 50 ili awe huru na baadaye kuamua kujiunga na Simba Sports, lakini kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji inasemekana kwamba imemrudisha mchezaji huyo KMC na anatakiwa kaendelea kutumikia mkataba wake. Mara baada ya taarifa hizo kutoka Crown Media kupitia kwa mtangazaji wake Juma Ayo, walimpigia simu Awesu Awesu na kutaka kufahamu nini kinaendelea Kataka. Imepata taarifa hizo na msimamo wake ni nini. Ameambiwa anasubiriwa katika mazoezi na KMC, lakini yeye ameenda kwenye mazoezi ya Simba.
Ndo nakusikia wewe hapa, labda ndo kuna watu wananitumia, lakini
Watu wanakutumia
nimeona wamenitumia tumia.
na baada ya kutumiwa ukaona umepokeaje?
Hadi si masuala ya mipira, si ndo kazi zetu tulivyozichagua. Kwa hiyo mimi na uongozi, kwa uongozi wangu utakokuja kuniambia tafanya hicho kitu ambacho uongozi wanataka.
Kwa maana kwamba kama uongozi utakuambia urudi KMC basi utaamua kurudi huko.
Hayo ndo yanakuja kwenye mamlaka ya kwangu mimi.
Lakini sasa hili kwako unalionaje, limekaa kaa vipi Awesu? Kwa sababu umeshacheza huku na bila shaka hata asubuhi unaelekea mazoezi huko Simba, kule KMC nao wanakusubiri mazoezini.
Ndo naenda Simba kwanza.
Kwa hiyo KMC wawe na subira kwanza.
Subira sasa nakwambia mimi na watu ambao natakiwa niongee nao. Kwa hiyo nikiambiwa bwana kuna hichi na hichi na hichi ndo hata hiyo barua mimi sijatumia bado kwa mchezaji.
Kwa hiyo wewe kwa sasa,
Kwa sababu timu ambayo inasema mimi ni mchezaji wao, hata mshahara sijauona mwezi uliopita. Sasa sijajua kama ni mchezaji wao au vipi.
kwa hiyo hawajakuingizia mzigo wa mwezi uliopita.
Hapana, sijajua inakuwaje.
Kwa hiyo tuwe na subira.
Inshallah.
Na unaiona wapi sasa soka lako? Kwa sababu kuna watu wako kesi zimekuwa nyingi Awesu sasa.
Kesi zimekuwa nyingi.
Manake sasa utatakiwa kurudi huku, mara uende huku na ligi imekaribia kuanza. Sasa wewe utashika lipi hapa?
Lilokaa mbele yangu ndo alishika. Kwa hiyo hayo ni maongezi, kama watu wanaweza kuongea wataongea, kama imeshindikana kuongea basi tutavokuwa mbele, tutavokaa tutajua tunakaaje.
Lakini
Lakini kwa upande wangu mimi halipo kwenye usahihi au kwenye usawa, kwa sababu kila mchezaji anapambana ili afikie malengo ambayo yeye anataka. Sasa kama kuna watu hawataki wafanye hivyo, unajua kila mtu anaweza kujivutia kwake, huyu anaweza kujivutia kwake, huyu anaweza kujivutia kwake, lakini tunaishi kutokana na makosa ambayo tunayapitia. Kwa kama timu imesema hivyo, basi ngoja tuone inakuwaje huko mbele.
Na wewe utakuwa tayari tu kwenda kokote ambako tayari mtaona panafaa.
Babangu naingia tizi tu, nikimaliza na kupigia tuongee.
Haya, asante sana, tunakutakia mazoezi mema bwana.